Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darsa yetu ya mustalahul hadithi, na leo tuko katika almabahathu thani, tafiti ya pili, ambapo hii tafiti ya pili inaelezea khabarul ahad. Khabarul ahad taarifuhu, kielelezo chake, lughatan, katika lugha. Taarifuhu lughatan, kielelezo chake katika lugha. Al-ahadu jamu ahad, neno ahad ni wingi wa ahad, yani ikiwa ni mufradi itasomwa ahad, lakini ikiwa ni jamu itasomwa ahad. Bimaana alwahid, ikiwa na maana ya kitu kimoja. Wa khabaru alwahid, na habari ya mtu mmoja, huwa ma yarwihi shakhsun wahidun, nayo ni ile ambayo anayoipokea mtu mmoja. Yani hadithi ikipokelewa na mtu mmoja ndiyo inaitwa khabarul ahad. Lakini si mmoja kwa maana ya mmoja, kama tutakavyoona huko ndani. Kinachokusudiwa kwa ahad, maruwatu wanatakiwa wawe wangapi? Lakini taarifu ya neno ahad katika lugha, neno ahad jamu ahad, ni wingi wa ahad, bimaana alwahid, ikiwa na maana ya kitu kimoja. Wa khabaru alwahid, na habari ya mtu mmoja, huwa ma yarwihi shakhsun wahid, nayo ni ile ambayo anaipokea mtu mmoja. Wastilahan, na tukiangalia neno ahad kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, huwa ma lam yajmaa shurutul mutawatir, nayo ni ile hadithi ambayo haijakusanya masharti ya mutawatir, kama tulivyoona huku nyuma masharti ya mutawatir. Tukasema cha kwanza kabisa ipokelewe na wapokezi 10 katika kila tabaka miongoni mwa tabaka za nini? Za sanadi. Ndivyo tulivyoona. Lakini pia tukaona desturi iziwie kukubaliana kwao kusema uongo. Na sharti la tatu tukasema ni nini?
أن توجد هذه الكثرة في جميع طبقات السند.
Uwepo ule wingi katika tabaka zote za sanadi. Hiyo ndio khabarul mutawatir. Lakini sasa khabarul ahad istilahan, kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, huwa ma lam yajma'a shurut almutawatir, nayo ni ile ambayo haijakusanya masharti ya mutawatir. Taarifu hii ukitaka kuijua mahala ilipo au kuitazama, tazama katika Nuzhatun Nadhar sahifa ya 26 utakuta taarifu hii. Hukmuhu, hukumu yake, khabarul ahad au hadithul ahad, hukumu yake yufidu alilma an-nadhari, inafidisha elimu ya kutafiti. Yufidu alilma an-nadhariya, inafidisha ilmu ya kufanya utafiti. Ai maana yake al-ilma al-mutawaqifa ala an-nadhari wal-istidlali, ni elimu iliyosimamishwa juu ya kufanya utafiti na kutafuta dalili, sio kama khabarul mutawatir.
Khabarul mutawatir tulisoma yufidu al-ilma ad-daruriyya, inafidisha elimu ya lazima. Ai maana yake al-ilma al-yaqiniya, ni elimu ya uhakika. Alladhi yattaru al-insanu ila tasdiqi bihi tasdiqan jazima kaman yushahidu al-amra binafsihi kaifa la yataraddadu ila tasdiqihi. Inafidisha elimu ya uhakika, elimu ambayo analazimika mwanadamu kuisadikisha usadikisho wenye nguvu, kama yule aliyelishuhudia jambo yeye mwenyewe, vipi hasitisiti katika kulisadikisha. Hiyo ndiyo khabarul mutawatir. Lakini khabarul ahad yufidu al-ilma an-nadhariya, inafidisha elimu ya utafiti, ya kufanya utafiti. Ai maana yake almutawaqifa ala an-nadhari wal istidlal, ni ile elimu ambayo imesimamishwa juu ya kufanya utafiti na kutafuta dalili. Yani ukiletewa khabarul ahad au hadithul ahad, lazima ufanye utafiti kujua usahihi wake, utafute dalili kujua usahihi wake. Tuko pamoja eh? Hadha, hali hii, wali khabari al-ahadi taqsiman, khabarul ahadi ina migawanyo miwili. Kullu taqsim, kila mgawanyo mmoja, bi'itibari, upo kwa mazingatio. Wasaadhkuru hadhaini taqsimaini fil fasli thani, na nitavitaja vigawanyo hivi viwili katika faslu ya pili. Kwa lazima utoke hapa ukijua kwamba khabarul ahadi ina vigawanyo viwili na kila kigawanyo kimoja kimekuja kwa mazingatio. Tuko pamoja eh? Alfaslu thani taqsiman khabarul ahadi, mgawanyo wa khabarul ahadi. Wa fihi mabahathani, na ndani yake pana tafiti mbili. Almabahathu alawwal, tafiti ya kwanza, taksimu khabari alahadi binisbati ila adadi turqihi. Tutatazama mgawanyo wa khabarul ahadi kwa mnasaba wa kutaadadi njia zake. Khabarul ahadi yawezekana ikawa zimetaadadi njia zake, huenda ikapokelewa kutoka kwenye tabaka ya kwanza, lakini tabaka ya pili zikataadadi. Almabhathu thani, tafiti ya pili, taksimu khabari al-ahadi binisbati ila quwwatihi wa dhu'fihi. Tutasoma mgawanyo wa habari kwa mnasaba kwenda katika nguvu yake na udhaifu wake, namna ambavyo khabarul ahadi inapata nguvu na namna ambavyo inapata udhaifu. Almabhathu alawwal, tukianza na tafiti ya kwanza, taksimu khabari al-ahad binisbati ila adadi turqihi, mgawanyo wa khabarul ahadi kwa mnasaba wa idadi ya njia zake. Taksimu khabari al-ahadi, mgawanyo wa khabarul ahad binisbati ila adadi turqihi, kwa mnasaba wa idadi ya njia zake. Yuqassamu khabarul ahadi binisbati ila adadi turqihi, hugawanywa khabarul ahadi kwa mnasaba wa idadi ya njia zake, ila thalathati aqsam, kwenda katika mafungu matatu au kwenda katika vigawanyo vitatu. Wahia, navyo vigawanyo hivyo. Kigawanyo cha kwanza almashhur, hadithul mashhur ni katika hadithul ahad, huo ni mgawanyo wa kwanza. Au khabarul mashhur ni katika khabarul ahad. Lakini mgawanyo wa pili al-azizu, kuna hadithi inayoitwa al-aziz na yenyewe ni katika khabarul ahad au ni katika hadithul ahad. Fungu la tatu al-gharib, kuna hadithi ambayo inapata sifa ya al-gharib, sifa ya gharib. Kigawanyo cha tatu hii, na yenyewe ni katika khabarul ahad au ni katika hadithul ahad.
Wasaatakallamu ala kulli minha, na nitazungumzia juu ya kila kigawanyo kimoja miongoni mwa hivyo vigawanyo vitatu, bimatlabi mustaqili, kwa hitajio lenye kujitegemea. Tukianza na almatlabu alawwal, matlaba ya kwanza, tunasoma almashhur. Hili neno almashhur, taarifuhu lughatan, kielelezo chake katika lugha, huwa ismu maf'ul, nalo ni jina la chenye kutendwa. Min shahartul amra, linalotokana na matumizi haya, shahartul amra, nililitangaza jambo. Idha a'lantuhu wa adhhartuhu, pindi nitakapolitangaza na nitakapolidhihirisha. Namna linavyotumika neno mashhur. Kwa hiyo ukitazama katika taarifu ya kilugha, almashhur lughatan, neno mashhur katika lugha huwa ismu maf'ul, nalo ni jina la chenye kutendwa. Min shahartul amra, linalotokana na jumla hii au na matumizi haya, shahartul amra, nililitangaza jambo. Idha a'lantuhu wa adhhartuhu, nitakapolitangaza na nitakapolidhihirisha. Wasumia bidhalika, na imeitwa hadithi hivyo, lidhuhurihi, kwa kule kudhihiri kwake, kwa kuwa kwake mashuhuri, ndio ikaitwa hivyo hadithi. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa mustalahul hadithi, neno almashhur wao wanasema ma rawahu thalathatun fa akthar, ni ile hadithi iliyopokelewa na wapokezi watatu na zaidi. Fi kulli tabaqatin, katika kila tabaka, ma lam yablugh hadda tawaturi, maadhali tu haijafikia kiwango cha mutawatir. Yani maadhali tu idadi iwe haijafikia kiwango cha mutawatir, lakini ni hadithi ambayo inaanza kupokelewa na watu watatu na zaidi, waanzie watatu na zaidi, ma lam yablugh hadda tawatur, maadhali tu haijafika kile kiwango cha mutawatir. Na tumeona kiwango cha mutawatir huko katika kila tabaka wa ianzie idadi ya watu 10, tumeona isifike hivyo. Lakini ukitazama huku chini taarifu hii utaipata katika kitabu kinachoitwa Nuzhatun Nadhar, sahifa ya 23, bimaanahu, kwa maana yake hiyo hiyo. Tuko pamoja eh? Ndio. Haya, tuangalie mithaluhu, mfano wake hadithul mashhur. Mfano wake ni hadithi hii, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intizaa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hainyakui elimu kuinyakua, yantazi'uhu min sadri al-ulama, kwa kuingoa kutoka katika vifua vya wanawachuoni. Inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intizaa yantazi'uhu min suduri al-ulama, hakika Mwenyezi Mungu hainyakui elimu kwa kuingoa kutoka kwenye vifua vya wanawachuoni. Walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama, lakini anainyakua elimu kwa kuwanyakua wanawachuoni, yani kwa vifo vya wanawazuoni. Sio mwanawachuoni uko hai alafu anyang'anywa ilmu, ni vifo vya wanawachuoni. Hata idha lam yubqi aliman, mpaka itakapofikia sasa muda hakubakia hata mwanawachuoni mmoja. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watajifanyia watu viongozi wasiojua kitu. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watajifanyia Viongozi wasiojua kitu. Fasuilu, wataulizwa maswali. Faaftau bighairi ilmin, na wao watakuja kutoa fatwa bila kuwa na ilmu. Fadhallu wa adhallu, watapotea na wao watawapoteza watu wengine. Hadithi hii bwana ni hadithul mashhur, ni mfano wa hadithu al-mashhur. Tukitazama namba 2 huku chini, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Tabarani. Hadithi hii ameikharij Imamu Bukhari na Muslim na Tabarani wa Ahmad wal Khatibu, wote hao wameikhariji hadithi hii min tariqi arba'ati min as-sahaba, kutokana na njia ya masahaba wanne. Ndio kama tulivyosema ni ile hadithi ambayo inapokelewa na watu watatu na zaidi, maadhali tu haijafika kiwango cha nini, cha mutawatir. Sasa wote hawa wameikhariji hadithi hii min tariqi arba'ati min as-sahaba, kutokana na njia ya masahaba wanne. Wahum, nao hao masahaba wanne ni Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Ziyad ibn Labid wa Aisha wa Abi Huraira. Unaona bana, fa akhrajahu al-Bukhari, wa kaikhariji Imam Bukhari katika kitabu al-Ilmi, babu kaifa yaqbidhu al-ilma, kwenye mlango unaoelezea namna gani Allah subhanahu wa ta'ala, au namna gani kaifa yuqbadhu al-ilm, namna gani inanyakuliwa elimu. Kaielezea katika mlango huu Imam Bukhari kwenye juzu ya kwanza sahifa ya 194 hadithi nambari 100 kaelezea tena bilafdhihi, kwa tamko lake hilo hilo, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intizaa yantazi'uhu min suduri al-ulama. Imam Bukhari amekhariji an Abdullah ibn Amr ibn al-As, kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Hiyo njia ya kwanza. Wa akhrajahu Muslim, na akaikhariji hadithi hii kadhalika Imamu Muslim fi kitabi al-ilmi, katika kitabu al-ilmi babu raf'i al-ilmi wa qabdhuhu, mlango unaozungumzia kuondoshwa kwa elimu na kunyakuliwa. Yeye ameelezea hadithi hiyo katika juzu ya 4 sahifa ya 2058 hadithi namba 13. Amepokea an Abdullah ibn Amr ibn al-As aidha, kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As vile vile. Wa akhrajahu Ahmad fi al-Musnad, na hadithi hii akaikhariji Imam Ahmad katika Musnad juzu namba 4 sahifa ya 160 pia na sahifa ya 218. Imamu Ahmad yeye akapokea an Ziyad ibn Labid, kutoka kwa Ziyad ibn Labid, qariban min maanahu, inayokaribiana na maana hiyo hiyo. Wa akhrajahu Tabrani, na akapokea Imamu Tabrani fi al-Mu'jam al-Awsat, katika kitabu kinachoitwa Al-Mu'jam al-Awsat, hadithi namba 3, hadithi ya 6403, hadithi nambari 6403. An Abi Huraira, akapokea kutoka kwa Abu Huraira. Wa akhrajahu al-Khatib, na akaikharij mwanawachuoni al-Khatib fi tarikhihi, katika kitabu chake cha tarehe, juzu ya 5 sahifa ya 312. Yeye akapokea an Aisha, kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo utaona hadithi hii imepokelewa kwa njia ngapi? Njia nne hizo, watu marawi wanne hao, sawa bana. Kwa hiyo utaona hata mchoro huku kwanza kabisa huku kwenye aslu sanad, utaona kuna Abdullah ibn Amr, utaona kuna Abu Huraira, na utaona kuna Ziyad ibn Labid, utaona kuna Aisha. Ni wanne hawa.
Sasa ukishawaona wanne hawa, tabaka ya kwanza inapata ile sifa marawahu thalathatun fa akthar. Hadithul mashuhuri ni ile ambayo imepokelewa na watu watatu na zaidi ya watatu. Kwa hiyo kwenye aslu sanad unamuona kabisa Abdullah ibn Amru, Abu Huraira na Ziyad ibn Labidi na Aisha, ni wanne hao. Lakini tabaka ya pili utamuona huyu Urwa, halafu utamuona Abu Salama, wa pili huyo utamuona Salim ibn Abil Jaadi, ni watatu huyo. Kwa hiyo katika tabaka ya pili wamepokea watatu, kwa bado inapata sifa ile ile marawahu thalathatun fa akthar, ni ile hadithi ambayo imepokelewa na wapokezi watatu na zaidi, fi kulli tabaqatin, katika kila tabaka. Zaidi tumeipata kwenye aslu sanad, na watatu tumepata kwenye tabaka ya pili, kwenye tabaka ya pili. Kwa bado inaendelea kuwepo sifa ile ya mashuhur. Lakini tukitazama tabaka ya tatu tunamkuta huyu Hishamu ibn Urwa, tunamkuta Imamu Zuhri wa pili huyo, tunamkuta Al-A'mash na tunamkuta Musa ibn Uqba. Ni marawi wanne. Kwa sifa ile ile bado ipo, marawahu thalathatun fa akthar. Lakini tukiangalia katika tabaka ya nne tunamkuta Maliki na tunamkuta Jarir, tunamkuta kadhalika Al-Ala ibn Sulaimani Ar-Raqi, tunamkuta Waki'i, pia tunamkuta Abdullah ibn Sa'id. Ni marawi watano hawa, ni marawi watano hawa. Marawi watano katika hii tabaka ya nne, bado taarifu inaipata hadithi hii kwa sifa marawahu thalathatun fa akthar fi kulli tabaqati ma lam yablughu hadda tawatur. Ni ile hadithi ambayo wamepokea marawi watatu na zaidi katika kila tabaka, maadhali tu haijafikia kiwango cha mutawatir. Kwa hiyo marawi watano bado kiwango cha mutawatir hapo. Kwa hiyo utaona bado hadithi hii inapata sifa ya mashuhuri. Lakini tukitazama katika tabaka ya sita hiyo, ya tano tabaka ya tano. Tabaka ya tano tunamkuta Ibn Abi Aus, Ibn Abi Uwais Lakini tunamkuta Qutaiba ibn Saidi, tunamkuta Muhammad ibn Amru, tunamkuta Abdullahi na tunamkuta Bakar ibn Sadaqa. 1, 2, 3, 4, 5. Kwenye tabaka ya tano kadhalika tunakuta marawi wapo watano, maruwati wako watano. Kwa bado hadithi hii inaendelea kuwa na sifa ya mashuhuri. Na hawa wa chini walio khariji Bukhari, Muslim, Tabrani, Ahmadi na Al-Khatib nao ni wanne. Kwa sifa ni ile ile, hadithul mashhur ma rawahu thalathatun fa akthar fi kulli tabaqati ma lam yablugh hadda tawatur. Kwa hiyo hapa chini akakwambia fahadha alhadithu rawahu thalathatun fa akthar fi kulli tabaqati min tabaqati isnadihi. Hadithi hii wameipokea marawi watatu na zaidi katika kila tabaka miongoni mwa tabaka za sanadi yake. Fabinau ala dhalika, kwa kujengea hilo au kwa kujengea juu ya hilo, yusamma hadha alhadithu bil mashhur. Sasa hadithi hii ndio inaitwa hadithu al mashhur. Siku ya kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutaishia hapa, tutatazama almustafidhu. Almustafidhu na yenyewe ni katika aina ya hadithi ambayo ni mashuhuri kama tutakavyoona kesho. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa ilmu hii, lakini anufaishe pia Waislamu, na iwe khalisatan liwajhihi alkarim, iwe ni clear kwa ajili ya kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.